Familia ya mwenda zake afisa wa polisi John Ongweno ingali ina maswali kuhusu kifo cha afisa huyo ambaye anasemekana kuuawa na afisa mwenzake Caroline Kangogo mapema mwezi huu. Familia ya Kangogo pia iliwasili kwenye makao ya Kasarani walimoishi maafisa hao. Bridget Ngana na maelezo zaidi.
Ilikuwa ni hafla ya majonzi pale familia na maafisa wenza walifika katika hifadhi hii ya maiti kuchukua mwili wa mwenda zake John Ongweno. Afisa wa polisi aliyefariki wiki 3 zilizopita alidaiwa kupigwa risasi na askari mwenzake Caroline Kangogo. Msafara huu iliwasili katika makazi ya polisi hapa Kasarani alikoishi kabla ya kifo chake. Na hapa babake Caroline Kangogo ambaye pia amefariki alionekana kutoa rambirambi zake kwa familia ya Ongweno kabla ya kuondoka. Familia ya Ongweno ingali na maswali kuhusu matukio yaliyomkumba mwenda zake mwanao.
Isiwe hii ndo njia ya kusuluhisha maneno kwa maskari. Ni kitu ya uchungu sana, hasa kwa kijana mdogo kama Ongweno. Ongweno hakuwa na shida na mtu.
Caroline Kangogo, if she was a corporal, then I wonder what kind of, because if she's a second, if she was a commander, then killing an officer, to her, I wonder who might have promoted Kangogo to that rank.
Postmortem ilifanywa jana na waliweza kugundua kwamba alipigwa risasi na hiyo risasi ilitokea kwa brain ikamuaffect.
Babake Ongweno akisema kuwa ni wakati mwafaka kwa idara ya polisi kuangalia utendakazi na afya ya akili ya maafisa.
The colleagues at work, the police officers, such incidents at least should at least be minimized, because at least we should be sober enough, like in the old cases when people were sober enough.
Mwenda zake Ongweno atafanyiwa mazishi yanayoambatana na afisa aliyefariki akiwa kazini hapo kesho nyumbani kwao kijiji cha Sengre, kaunti ya Homa Bay. Bridget Ngana, NTV, Nakuru.